Moja ya story ambayo ina make headline sana ni kuhusiana na Yanga, klabu ya Yanga baada ya kucheza mechi na Azam ikafungwa goli 1-0, halafu baada hapo ikacheza na Tabora United kutoka mjini Tabora huko, Yanga akapigwa goli 3-1. Sasa mitandao ya kijamii, wachambuzi mbalimbali wamejaribu kuandika, wadau wa soka wamejaribu kuandika kitu ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga. Yes, na mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kuonekana kwamba tayari kocha wa Yanga ameshafungashiwa vilago kurudi kwao kwa sababu ya mwenendo wa timu ya Yanga. Na mpaka sasa hivi kufuatilia kwenye akaunti ya Instagram ya kocha Miguel Gamondi wa klabu ya Yanga inaonyesha tayari ameshafuta kile kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinamtambulisha kwamba ni kocha wa timu ya Yanga. Kwa hiyo inaonyesha ni dalili kwamba tayari waajiri wake hawa wafuta kazi kocha huyu baada ya mwenendo wa timu yake kwa kupoteza baadhi ya mechi kama mbili hivi. Na vitu ambavyo vinasemekana hapo ni vitu vingi sana kulingana na mwenendo wa klabu, pamoja na kwamba wanasema kuna matokeo ya aina mbili ambayo yametokea, klabu ya Azam kuwafunga, klabu ya Tabora United kuwafunga, lakini pia inasemekana kwamba kocha Miguel Gamondi amekuwa na mwenendo mbovu wa kitabia, hasa kuwa na jeuri, kuwa na kauli chafu, kupoteza mvuto kwenye dressing room, yani sehemu ya kuvalia nguo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa upande wa viwanja. Kwa hiyo inaonekana kwamba amepoteza kabisa mvuto kwa wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka sasa hivi kinasemekana kwamba kimepelekea afutwe kazi kwenye upande wa klabu ya Yanga. Ni mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa juu ya klabu ya Yanga, juu ya kocha wa Yanga, juu ya viongozi wa Yanga, na mambo mengi yanaendelea kuzungumzwa. Endelea kufuatilia Muro TV ili uweze kupata story ambazo zitakuwa zina trend.